Mdude amezidi kuonekana mwiba mchungu sana kila kukicha na kuzidi kuandika maandiko mengi sana kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Leo hii ameweza kuandika tena kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kufahamika kama Twitter. Amesema, kwa nini Ngurumo siku hizi huikemea serikali na chama tawala CCM kama zamani wakati wa Magufuli? Maana kila ukiibuka ni ishu za Chadema tu. Au siku hizi serikali na CCM hawana matatizo isipokuwa Chadema. Anyway, uhuru ni wako kaka, kama umeona Chadema ndio tatizo, lakini katika nchi hii wewe kemea tu, ndio demokrasia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude Nyagali, kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema, ngoja nijaribu mimi kumjibia kaka Ngurumo, ni shabiki wa Chadema hata kama sio mwanachama. Waswahili wanasema huwezi kutoa kibanzi jichoni mwa mwenzako wakati kwako kuna boriti. Alichagua kuikosoa Chadema kwa sasa ili apate watu wengi wa kumkosoa CCM. Sidhani kama kuna tatizo hapo. Mdude akamwambia haya mambo kabla ya kumjibia mwingine, uliza kwanza uyajue. Ngurumo ni mwanachama wa Chadema, amekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria na alichaguliwa hiyo nafasi kwa sababu ya kuipiga spana serikali ya CCM. Mwingine akamwambia kwamba nadhani klipu zake huko YouTube hazipitishi vya kutosha. Mwingine sema kwamba amelamba asali ya nyuki wadogo. Mwingine sema karambishwa naye huyo kijana. Mwingine sema Ngurumo ni mtu ambaye hajawahi kunishawishi kumwelewa, kafikia bei ya kubaki kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Mwingine sema yuko sahihi aliyefanyika Chadema, ila utoto mkubwa sana, anakichafua chama ili adui yako akupende, eti kwa kusema ukweli wakati dola hamjapata upinzani, bora mtoke mseme yalikoni. Kwa hiyo hicho ndicho baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao namna ambavyo yamekuwa yakiendelea. Ikumbuke kwamba Ngurumo yeye alikuwa amechapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akisema kwamba hii ni jibu langu kwa wanaoihoji kuhusu uchaguzi Chadema. Kwanza, uchaguzi umeisha. Pili, uchaguzi ni kama kesi, hujui itaishaje hadi baada ya hukumu. Ni kama mgonjwa afya, unalipia matibabu apone, unalipia matibabu. Ni kama uwindaji, unamtaka mbogo, unamtaka swala, nacho ni kitoweo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Ngurumo kuhusiana na namna ambavyo amezidi kuendelea kupigilia misumari ya moto kweli kweli.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.